Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Simai Mohamed Said, amewataka wasomi waliomaliza vyuo mbalimbali nje ya nchi na hata waliopo nchini wajipange na wawe tayari kutafuta ajira, sio za kiserikali tu bali hata sekta binafsi, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali imezuia ajira kupisha mipango uwekaji wa mipango sawa ya utumishi wa umma. Akizungumza na wasomi waliotoka nje ya nchi ambao wamekamilisha masomo yao, amesema ni vyema wasomi hao kutumia vyema elimu yao walioipata ili iwe chachu ya kusogeza maendeleo nchini na kuzisaidia familia zao.
Kwa hiyo msichague kazi utakayoanza nayo, muwe na utamaduni pia wa kujitolea, ikiwa ni katika taasisi binafsi, taasisi ambazo ni non-profit na katika maeneo mengine, kwa sababu unapoanza kujitolea unaanza kujifungulia ile experience.
Mbali na hilo, amewataka watambue wamesoma kwa mikopo iliyotolewa na serikali, hivyo ni wajibu kuanza kujipanga ili kuhakikisha wanarejesha mikopo hiyo kwa lengo la kuwezesha wengine wanaohitaji kusoma kama ambavyo wao wamefanikiwa. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Khamis, amewapongeza vijana hao ambao wamejidhatiti kufanikisha masomo licha ya changamoto kadhaa walizopambana nazo.
Karibuni nyumbani, sisi tupo. Karibuni tuendeleze shughuli za maendeleo ya nchi yetu, na nyinyi ni sehemu ya sisi kuna kujenga taifa hili.
Mapema mkurugenzi wa Bodi ya Mikopo Zanzibar, Idi Haji, ameelezea ujio wa vijana hao ambao wametoka nchi mbalimbali.
Wenzetu wengine ambao wanatoka kwenye chuo cha Yuchi, hawa ni madaktari wa wanyama. Kama unavyojua kwamba tuna zoezi maalum, agizo la serikali la kuwa na madaktari wa wanyama wa kutosheleza. Tayari tuna vijana kama 20 tulisomesha huko huko China na wamerudi, na sasa hivi tunao kundi jingine ile ambalo nalo kuna watano tayari washarudi na
Baadhi ya wanafunzi waliorejea hawakusita kutoa pongezi na shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuamini na kuwafadhili masomo yao. Tulokuwa masomoni tumepata mafanikio makubwa katika tasnia yetu ya habari, ikiwemo kutangaza habari, kuripoti matukio mbalimbali, kuhariri na kuchambua habari, pamoja na kujifunza lugha ya Kichina.
Zimetusaidia pakubwa sana. Kuna mambo makubwa sana yamefanywa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, hususan Bodi ya Mikopo.
Wanafunzi hao wametoka nchi mbalimbali kama vile India, China, Malaysia na nyinginezo, ambazo wote sasa wapo nchini kuona namna ya kuajiriwa ama kujiajiri. Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na